Uzuri diwani wenu mmepata nini msera tu. Kwa hiyo tutaenda kisera. Na lami zitakuja kisera, mabarabara yatakuja kisera, hospitali zitakuja kisera, stendi itakuja kisera, sehemu ya kushushia mizigo itakuja kisera. Wakina mama mtajifungua. Ah, wewe sio kisera bwana. Acha maneno yako. Sio mtu wa maneno maneno, sio mtu wa porojo porojo. Mimi ni vitendo tu, ni vitendo tu. Ninajua changamoto mlizonazo. Lakini mwenyekiti, kwa kuongezea kwa kina mama, mama yetu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndiye mama na ndiye mama yetu. Lakini hawa kina mama nilijaribu kutembelea hospitali ya wilaya vile vile, pamoja na kwamba gloves hakuna, hata mabenchi ya kukaa hawana. Wakina mama wanakaa chini. Kwa hiyo tunachoomba, mimi Oktoba mkitiki tarehe 30, kuna mabenchi yangu kama 30 pale. Sina maneno mengi mimi mwenyekiti, na staili yangu ya kuomba kula. Mengi yameshaongelewa. Hawa wananchi leo nimewaleta hapa au tumeitana hapa ni kuniona na kujua Misungwi ndio huyu na kwenda kutiki na maendeleo juu.
Kina mama, hebu nyoshe mkono akina mama walioko hapa. Ninyi akina mama, nyinyi ni watu wazuri sana. Mnakwenda hospitali kujifungua, si ndio? Ziko changamoto nyingi kwenye hospitali zetu, si ndio? Sasa injinia mkimpigia kura tarehe 29, tunataka tukakomesha hata kwenda na gloves. Wewe usiende na gloves hospitali kujifungua. Hamna haja ya kwenda na gloves. Akina mama niwaambie, mnakwenda kuchagua mtu sahihi na mahiri. Hamtakwenda na gloves kwenye hospitali. Hautanunua gloves 8 kwenye boxi, si ndio jamani? Naomba mkanichague, mkanipigie kura, nitakwenda kuwasimamia. Lakini hapo mambo mengine, si ndio? Sisi tumeomba halmashauri hapa Katoro irudi hapa, si ndio? Sasa mimi mkinipigia kura tarehe 29 nikaapishwa, nikawa mbunge wenu, mimi naitwa Injinia Kija Ntemi. Hatuwezi kuwa tunatoka kilomita 170 nenda rudi kwenda Anzelo kufuata halmashauri. Nyinyi wafanyabiashara na watu wote, tunakwenda kuileta halmashauri hapa Katoro. Tunakwenda kumuomba Daktari Samia Suluhu Hassan atusaidie halmashauri irudi Katoro. Yule mama ni msikivu, ni mwelewa, ana watu wazuri wanaomsaidia. Tukimweleza atatuletea halmashauri hapa Katoro, si ndio? Akina mama mnapaswa muachane na ile mikopo ya kausha damu, si mnaijua? Hebu akina mama nyosha mkono kama mnajua kausha damu. Tunataka akina mama nyinyi muachane na mikopo ya kausha damu, maana mnaugua pressure, si ndio? Tunataka halmashauri iwapatie fedha yenye mikopo nafuu isiyokuwa na usumbufu, si ndio? Nyinyi vijana, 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 hebu nione mikono ya vijana, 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 vijana. Nyinyi vijana mnapaswa kupata fedha halmashauri ya mikopo, si ndio? Mkishapiga kura tarehe 29, vijana nendeni mkatengeneze vikundi.